Ya, sawa. Kakatale. Sawa, utajitambulisha kwanza, pole.
Asante. Kwa jina naitwa Shabani Mkwabi, ni msimamizi wa kiwanda cha Maemba Maregesi. Sasa tatizo hili limetupata usiku wa kuanzia saa 8. Tokea janga la moto, shoti ya umeme ndio kufikia kuteketeza mali zote zilizopo hapa mnazoziona.
Sawa, pengine unaweza ukatuelezea chanzo kilivyokuwa mpaka kutokea kwa hii ajali.
Chanzo ni shoti ya umeme.
Ilikuwaje kwaje?
Yaani katika siku mbili zilizopita kuna nguzo ilikuwa na tatizo la umeme na ndipo ilipoanzia tatizo la mpaka kufikia kuungua kwa viwanda kwa siku ya usiku wa leo.
Ya, pengine umesema nitokea juzi, kuna sehemu yote ambako uliweza kutoa taarifa baada ya kuona kuna dalili ya changamoto hiyo?
TANESCO tuliwaita na wakaja wakarekebisha, lakini kumbe tatizo lilikuwa bado linaendelea.
Na walivyorekebisha walisema kwamba mambo yako sawa au ilikuwaje? Kwa sababu umesema walikuja wenyewe ni watu ambao wanahusika na masuala wakarekebisha.
Walikuja wakarekebisha, lakini tatizo lilikuwa bado kumbe linaendelea, kwa sababu kufikia usiku wa leo ndio imetokea shoti na ndio mpaka kusababisha kuteketeza mali zote zilizoteketea.
Jumla ya wafanyabiashara wangapi ambao wameathirika mpaka sasa?
Jumla ya wafanyabiashara 30.
Tueleze kwa ufupi, eneo hili ni biashara za namna gani hasa ambazo zime
Biashara zilizoathirika sana ni mashine za kuchana mbao, magogo na mbao.
Ya, pengine ukiangalia ni kitu kikubwa ambacho kimetokea, unaweza ukatuambia thamani ya kitu ambacho kilikuwepo hapa? Mashine, mbao na vitu vingine kama hivyo.
Thamani ya vitu vilivyopo hapa sasa, mfano ukichukulia magogo, kwa hapa kwangu magogo tu yaliyoweza kuteketea chini ya milioni 70, mashine milioni 20, bado mbao za wateja thamani kama milioni 10.
Ndio.
Kwa nini ambacho ungekiomba kutokana na janga hili lililotokea?
Kwa serikali.
Janga hili limetokea sasa, kama serikali kama inaweza kutusaidia angalau tuweze kujikwamua kuweza kufanya kazi na kuweza kuwasaidia hata wateja wetu waliokuwa wameweka mizigo yao hapa.
Kehori ni mfanyabiashara eneo hili la Magogo, ni mmoja wapo wahanga waliopata tatizo hili la moto. Banda hili unaloliona linalofuata ndio nilikuwemo kama mpangaji. Mali yote imeungua. Taarifa hii tumeipokea asubuhi kwenye saa 2, saa 1:30 ndio nimepokea. Kweli kufika hapa nikapata mali zote zimeshaungua. Ushauri wangu juu ya serikali ni kwamba kama uwezekano watutengenezee miundombinu ya mabomba ya maji, lakini vile vile kama inawezekana nyakati za usiku gari ya zimamoto iwe inapangwa hapa usiku, kwa sababu kama wapo kwa ajili ya kulinda Watanzania, na soko hili ni kubwa, soko letu hili ni kubwa kwenye East Africa, linaweza kuwa ni soko la kwanza kwenye soko la mbao. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba serikali kama itaona vipi gari la zimamoto lipangwe hapa kwa ajili ya kuwa walinzi wetu, tatizo kama hili likipatikana usiku, walinzi wetu wanashirikiana na askari wa zimamoto.
Na zimamoto wamefika saa ngapi hapa?
Zimamoto kwa kweli wamejitahidi, wamefanya jitihada kubwa kuokoa, maana moto huu ulikuwa una nguvu kubwa sana, wakaanzia chini unavyoona kuja ukazuia mabanda kama matatu ndio yameathirika makubwa zaidi. Kwa hiyo kwa juhudi zao wamejitahidi sana. Tangu moto upatikane saa 9 walijitahidi kufika, hawakuchelewa kwa sababu hapa tuko karibu na airport, waliwahi kufika. Na vile vile sisi wahanga tulioathirika, serikali tuangalie namna gani itatuokoa, hata namna ya kutujengea miundombinu kama hii, mabanda ya biashara, wajaribu kutupa msaada, kwa sababu kitengo cha waziri mkuu kipo cha maafa, kifike hapa kiweze kutuokoa kwa namna fulani. Mimi bwana nimeathirika magogo 200 na kitu, ni sawa na milioni kama 100 na kitu. Ingawa wameniambia niandike pale tathmini yangu ni milioni 100 kama 20. Milioni 112 walichoandika pale. Hiyo ni tathmini ya haraka haraka walioichukua wao waliofika.
Manzagata Tajiri, Mwenyeji wa nani wa Mwanza, niko mtaa wa Nyasakasi. Mimi mfanya biashara wa mbao Sabasaba. Miaka mingi zaidi ya miaka 21 niko hapa. Lakini shida ambayo leo imejitokeza hii labda ni kama mara ya tatu. Sasa hii mara ya tatu ndio moja kwa moja tumepata madhara kama haya. Waga inajitokeza hii mara kwa mara kuwa banda linashika moto, baadaye walinzi wanatushtua kabla tunakuja tunazima. Lakini hii mimi nimepata taarifa kwenye saa 10 za usiku kwamba Sabasaba nzima imewaka moto. Kwa taarifa ambazo mimi nilipokea kwa kupigiwa na bwana mmoja anaitwa Gerishon. Basi baadaye nichukua usafiri moja kwa moja mpaka bandani. Baada ya kufika hapa bandani nikakuta banda lote limeshaanguka chini. Banda langu lilikuwa zaidi ya milioni 35. Banda tu mbali na mali ambazo zilikuwemo ndani. Kwa sababu mimi nilikuwa nimejenga kisasa, ilikuwa lina wavu, ilikuwa na ofisi ndani, naona. Basi nilikuwa na wateja mbalimbali ambapo lile banda lilikuwa lina uwezo wa kuchukua mali ya thamani kama ya bilioni 1. Wateja wangu walikuwa ni wengi, wamo machinga, wamo wengine walikuwa wana maleseni zao na mali zao zilikuwa humo ndani. Sasa cha kushangaza sisi tu nimekuta tu banda limeshalipuka mpaka chini. Kwa maana hiyo mlinzi ndiye ambaye anajua kwamba moto umetokea wapi mpaka uje uunguze. Sana sana banda la kwangu ndio limeisha zaidi sawa ya banda Sabasaba nzima. Kia sasa familia zitatukimbia, watoto wanashindwa kwenda shule. Watu waishie mapema, wasije wakajaji kwamba wewe ulikuwa sijui nani. Hapana, sisi wenyewe tunatambua mitaji zetu zilivyokuwa. Mimi kwa mujibu wa taarifa yangu, haya ni majanga yametoka, lakini serikali na yenyewe iwe inawahi kwa wahanga kama sisi. Ya kwangu mimi ndio hayo.
Sasa umesema kwamba hii ni mara ya tatu imetokea.
Sawa sawa.
Katika hizo mara zote mlishagundua tatizo kubwa ni nini?
Tatizo kubwa hatujagundua kwa sababu hapa kuna mchanganyiko wa biashara nyingi. Ziko biashara za kupiga misasa ambazo wanaunga nyaya ambazo zinapita chini chini ya mauvingiri. Uvingiri sasa unauelewa? Ile vumbi ya kwenye mbao ile ndio uvingiri. Sasa ile vumbi vumbi nani kiteremka chini, mtu akivuta sigara akitupa chini hivi akaondoka, waga inatengeneza kama kamoto kidogo. Upepo ukishatoka hivi waga moto unalipuka. Lakini mlinzi akiwa makini anawaamsha mapema. Unaona, hata yeye ana uwezo wa kuzima, lakini huenda labda mlinzi alikuwa amesinzia. Sasa hatuwezi kujua kwamba chanzo kilikuwa ni nini, lakini hivyo vyote vinaweza kutokea, aidha shoti ya umeme au labda mambo ya sigara, mtu anavuta sigara akatupa chini kwa sababu kuna mauvingiri. Ndicho hicho. Mara kwamba nimesema kwamba ni mara ya tatu kwa sababu ilikuwa inatokea mara kwa mara, mlinzi anakuwa yuko makini, anatuamsha, tunakuja tunazima moto. Tena upande wa banda hili hili kule mwanzoni mwa kwangu, kwa sababu ya unaona ule uchafu ule kifusi kile. Kwa maana hiyo sasa labda kwenye soko hili serikali ingetenganisha hizi vumbi vumbi ambazo zisababisha kwamba sisi mpaka tupate madhara kama haya, zingetengwa pekee. Hatuwafukuzi kwa sababu hiyo ni huduma. Zitengwe pekee kwamba ionekane kwamba wanaopiga msasa wawe hapa, mashine za kulanda ziwe hapa, ili na zenyewe ziwe zinafanywa nini usafi, kwa sababu wewe mlima kama huo banda liko pale imewezekwa, wewe bado unarunda tu hapo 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 hapo. Sasa unategemea nini? Mimi hapa kwangu sikuwa na mashine, sikuwa na kitu chochote. Banda langu lilikuwa la kuuza mbao. Sio kwamba labda chanzo cha moto kimeanzia labda hapa, hapana. Wameshtukia tu na moto uko kwenye mbao. Sasa hatujui umetokea wapi. Lakini mimi nahofu kwa kuwa vumbi lilikuwa linatoka sana kule mpaka pale kwenye nani. Basi kama shoti imetokea kule.
Biashara hii ya mbao na magogo tumepata taarifa kwamba pametokea ajali kubwa ya moto. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo tumekuja hapa, nimefuatana na katibu wangu wa mkoa Bwana Omari Mtua, lakini tunaye katibu wa mbunge wa Ilemela. Tumekuja kwa pamoja ili kuona nini kimetokea au ajali hii imekuwa kuwaje, lakini kwa taarifa tulizozipata kwa muhusika wanasema baada kama ya siku mbili, si ndio, walikuwa wanaona kwenye nguzo ile kwamba ilikuwa inajaribu kutoa cheche za moto. Sasa wanasema waliwaita ni TANESCO au ni nani? TANESCO waliwaita. Sasa lakini na wao pia walivyofika sasa ni wao na TANESCO nafikiri waliliona aidha hili jambo aidha ni dogo, lakini kibahati mbaya ni jambo ambalo ni kubwa ambalo limeleta haya madhara. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tunawapa pole sana. Kwa kweli hasara ambayo tumeiona, japo hatujui kwamba ni hasara ya kiasi gani, lakini tumejaribu kuuliza na kutathmini kwamba Gogo moja kama hili lililoteketea kwa mujibu wa mhusika anasema 250,000. Kwa hiyo hapa kuna watu ambao walikuwa na mzigo wenye thamani ya milioni 500, 100. Wewe mwenyewe unasema ulikuwa na hela ngapi?
Zaidi ya 100.
Zaidi ya milioni 100. Lakini cha ajabu nimejaribu kuwauliza, je, mna bima? Wanasema kwa kweli hilo mwenyekiti, yani sisi wenyewe baada ya kutokea haya kwa kweli tumejiuliza mara mbili mbili. Kwa hiyo niwaombe madhara kama haya au vitu kama hivi, biashara yote unaweza ukapuuzia kukata bima, lakini inapotokea tatizo kama hili ndio utaona bima umuhimu wake ni nini. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tunawapa pole sana, lakini tuwaombe jamani, chonde chonde, jaribuni kuweka kukata bima. Lakini niwaombe hata makampuni ya bima nayo, shughuli kama hii ni kubwa, waje waone kupitia tatizo hili ambalo limetokea, basi waone, waje waone kwamba hawa watu pengine hawajapata hiyo elimu ya bima, si ndio? Mlishawahi kuja mtu kuambia kwamba kuna bima, mkate bima na shughuli yenu? Hawajaja. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wa bima kupitia tukio hili, kama watanisikia na wananisikia, basi wahakikishe wamekuja eneo lote hili. Ni wafanyabiashara hawa ni wakubwa. Hapa unaambiwa kuna mtu ana mtaji wa milioni 500, mia ngapi, yani wana biashara ambazo zinahitaji kuwa na bima. Kwa hiyo sisi tunawapa pole sana, lakini kwa kweli hakikisheni mnakata bima kwa usalama wa biashara zenu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, basi tuache, nafikiri watu wa vyombo vinafikiri vitaangalia kwamba tatizo lilikuwa nini. Nafikiri fire wamekuja, si ndio? Basi tutaangalia kwamba tatizo lilitokana na nini na hasara iliyopatikana ni kiasi gani, kwa sababu hata nyie sasa hivi hamjui, si ndio? Basi watatuambia hasara ni kiasi gani imetokea na madhara yametokea nini, ili nao tuwaambie sasa siku nyingine wajaribu kuweka tahadhari. Kwa hiyo tunawapa pole sana ndugu zangu, poleni sana, ila jitahidini kuwa na bima.
Sawa mzee.
Asanteni sana ndugu waandishi habari.
Jeshi la Zimamoto limesaidia kuzima moto. Neno lako ni lipi kwa Jeshi la Zimamoto?
Sasa kwa kweli na tumeambiwa kwamba jeshi la zimamoto kama lisingekuwa lenyewe kwamba madhara yangekuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo tunalipongeza sana jeshi la zimamoto, limefanya kazi kubwa kubwa kwa ajili ya kufanya madhara yasiwe makubwa kama alivyotuambia mhusika. Kwa kweli walifika mapema na wakajitahidi wakazima huu moto mapema. Kwa hiyo tunawapongeza sana jeshi la zimamoto.